Uchavushaji, yaani utiaji wa mbegu za kiume katika mbegu za kike katika ua la mmea, ni mchakato wa kimsingi kwa uhai wa mifumo ya ikolojia yetu. Takriban asilimia 90 ya mimea inayotoa maua hutegemea kabisa au kwa kiwango fulani uchavushaji, pamoja na zaidi ya asilimia 75 ya mazao ya vyakula duniani na asilimia 35 ya ardhi ya kilimo duniani.
Vernonia
Ili kuongeza ufahamu wa umuhimu wa uchavushaji na hatari zinazoukumba, Umoja wa Mataifa uliteua tarehe 20 Mei kuwa siku ya nyuki duniani. Lengo lake ni kuimarisha hatua zinazolenga kulinda nyuki na wachavushaji wengine, ambazo zingechangia pakubwa katika kutatua matatizo yanayohusiana na usambazaji wa vyakula duniani na kutatua suala la njaa.
Abakara.
Katika sherehe za mwaka huu zilizoandaliwa Marigat, Baringo Kusini, wafugaji wengi wa nyuki katika ukanda huu wameshuhudia kuzorota kwa uzalishaji wa nyuki na asali kupungua kwa kiasi kikubwa. Hali hiyo imechangiwa na uchomaji makaa na matumizi ya dawa katika mashamba yaliyo karibu na mto Perkerra.
Miti kukatwa kutengeneza makaa inatoa moshi ambaye inafukuza nyuki. Hiyo moshi ifike kwa mzinga, nyuki nafikiria inji imechomeka. Sasa nyuki inahama. Sasa nyuki imeanza kuhamahama, ndio unapata nyuki nakuwa wachache.
Christine Lewatacho, ambaye pia amejitosa katika ufugaji wa nyuki, anawashauri wafugaji kutoweka mizinga ya nyuki karibu na mashamba yanayowekwa dawa za kemikali ili kuepuka kufa kwa nyuki.
Hata hiyo kuspray, watu wetu pia watrainiwe, wasiweke mizinga karibu na mashamba ambayo yenye kuna chemicals ambayo tumeona saa hii imeingia. Hata hiyo nyuki wakikula wanakufa.
Simon Choge, ambaye ni mwanasayansi, anaeleza kwamba moshi unaotokana na makaa hupelekea nyuki kupoteza mawasiliano baina yao na hivyo wengi hufa au hukosa kuingia katika mizinga ili kutengeneza asali.
When there is a lot of rampant production of charcoal in the environment, that means that there's so much smoke in the surrounding. So what that means is that a lot of bees get lost. As they move around, they may not get the signals and lose direction where they're supposed to go back to, because smoke interferes with communication of bees.
Hii ni barabara ya Marigat Nakuru. Kila siku utakutana na zaidi ya pikipiki 100 zikisafirisha makaa, ishara ya uharibifu mkubwa wa mazingira unaoendelea katika eneo hili. Sasa Choge ameiomba serikali kuhakikisha wakazi wanasaidiwa kupata njia nyingine ya kujikimu ili kupunguza uchomaji makaa. Katika maadhimisho ya mwaka huu kumetakiwa kuwe na juhudi za kimataifa katika kuunga mkono uzalishaji asali na ufugaji nyuki. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, kaunti ya Baringo.